Diva, hakuna kitu ambacho kinauma katika ulimwengu kama mapenzi, kwa sababu watu wanagombana, wanauana, wanafanya vitu vingi.
Mm. Mm.
Wakati mwingine hata asilimia 95 ya vijana wanaenda gym kutengeneza mwili mradi Diva akiniona anipende, ni msichana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sisi wanaume tuna asilimia 90 ya maisha yetu tunafanya vitu imradi wanawake watuelewe, mapenzi.
Mm.
Kwa hiyo mapenzi yana dunia kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mapenzi, mkigombana vibaya mnakuwa uhasama.
Mm.
Umeona bwana?
Mm. Kabisa. Na inachukua muda sana kukaa sawa.
Inachukua muda sana kukaa sawa.
Inachukua muda sana. Alilia like that.
Diva Dula ambia mkali. Sasa analia, mimi huku mbona nacheka. Ila sasa usoni inabidi unajua uje kutokea Diva hiyo. Yaani kwani Onesimo anakuletea jambo la Onesimo yuko very serious, lakini wewe unacheka moyoni.
Imewahi. Mm.
Lakini sasa kumuonyesha Onesimo kwamba unacheka hicho, kwa unaambia Dula mimi naumia, Dula kwa nini usimwache? Kwa hiyo vitu vinatokea kwa hivyo. Kwa sababu si mtu
Na alimpiga kweli?
kumpiga, yeah, sio kama alimpiga katika harakati za kumponya na simu, unajua sio kama ama Dula hawezi kumpiga mwanamke ngumi hivi. Sasa ngumi mwanamke unampigaje?
Mm.
Ila katika harakati ndio maana akuumia kwingine kote hapa tu, unajua zile.
Mm.
Kwa hiyo hapa anaonekana kama because mwanamke, kwa sababu ukiangalia zile posters ambazo kabla hajaolewa Zailisa shakuzipostiga alipigwa na mtu wake, ni tofauti na kipigo ambacho kapata kwa Dula.
Mm. Mm. Mm.
Sio kwa sababu katika movement ya gari nini ndo kama aliumia.
Ah, kwa leo walikuwa ndani ya gari wanagombania simu.
So kama Dula hata alimpiga hivi. Sasa hivi nikupiga ngumi hivi kidevu kichana inakuwaje? Haiwezekani. Umeona hizo?
Mm.
Hivyo. Kwa hiyo issue kama kwa hivyo. Lakini pia chingine, of course sisi wasanii au wanaume tuna matatizo kweli, lakini pia lazima hiyo simzungumzie vibaya Zailisa, simzungumzie, lakini tunasema ujue Diva mwangu ame kitu kimoja.
Mm. Mm. Mm.
Ukiona kitu fulani kinakutokea mara kwa mara, alafu kinafanana, mtu anajaji katika kitu cha binadamu.
Alafu kinafanana. Ni storyline inafanana sana.
Sio mbona kama sio unaelewa, bwana kwanza alinipiga nikaachana naye, wa pili alinipiga nikaachana naye, na wa pili alinipiga, amekuwa mkuli au msukuma dada.
Ile ya mwanzo, ya pili, ya tatu, lazima mtu ujaji.
Lovey dovey.